Karibu katika kila wilaya, maeneo kadhaa Tanzania. Madhumuni makubwa ni kwamba vijana wetu, na hapa mko wengi vijana, ndio mtakao kuja kusoma hapa. Hatutaki watu watoke mikoa mingine waje wasome hapa. Ni nyinyi mtakuja kusoma hapa, na kitakachofundishwa ni kazi zenu ambazo zinawazunguka hapa hapa, kama ni ujenzi, kama ni uchomaji vyuma ili ukatengeneze mageti, kama ni kukata nywele, kama ni wanawake saluni, kama hayo yote yatafundishwa hapa. Kama ni kushona ni hapa. Kwa hiyo leo tumekuja kuweka jiwe la msingi. Chuo kimekamilika kama mnavyokiona. Bado mambo madogo madogo yanamalizwa, na matarajio yetu kwamba mwisho wa mwaka huu tutaanza kuchukua wanafunzi, si ndio waziri? Wale wakuja kusoma na kuondoka. Lakini mwakani tutachukua wanafunzi wa kulala hapa hapa, mambo yakiwa yametimia. Lengo vijana wetu tuwape elimu, tuwape ujuzi, muende mkajiajiri. Tunajua sasa hivi mmejiajiri, mnafanya shughuli zenu, lakini mnafanya vile mnavyozitambua. Hapa patawapa ujuzi zaidi. Lakini hata wale wasio shughuli wenye vimitaji kidogo, mtu kauza vimpunga vyake anasema sasa nataka kuweka kiwanda cha kuchomea. Utakuja hapa ufundishwe kinafanywa vipi, utakwenda kufungua kiwanda uchomee. Unataka kuweka kistudio, utakuja hapa ufundishwe ukaweke kistudio chako. Kwa ndugu zangu, leo tumekuja kufanya kazi hiyo, lakini niwashukuru kwamba mmekuja kwa wingi kunipokea. Nawashukuru sana sana sana. Na hii ina maana kwamba mnahamu viongozi wenu waje, si ndio? Haya, leo kwa sababu napita mara moja, watu wa Njombe wako hapa wamekuja kunishika shati, twende na kwetu. Umeshakaa Mbeya siku 4, twende na kwetu. Kwa hiyo leo napita juu juu, nimeshaweka jiwe la msingi, lakini niwaahidi hichi chuo kikitimia nakuja kukifungua mwenyewe, na siku hiyo nitakuja kwa muda mrefu, tukae niwasikilize, nijue changamoto zenu, tuzibebe sisi serikali na mawaziri wangu, twende tukazifanya. Najua pengine inawezekana kuna changamoto ya maji, pengine umeme haujasogea. Ni nini ete? Mipaka. Aya, mipaka. GN28. Ndio. Hilo mbunge wenu keshaniambia naenda kulifanyia kazi. Ubaruku oye. Aya, si hakuna jengine? Nini tena? Sasa aseme mmoja basi nimsikie. Mbolea. Mbolea oye. Kwani leo hamjatizama TV pale 88? Umeme hamna? Hapa. Sasa niwape habari nzuri bwana. Mbolea tumezishusha bei. Serikali imegawa nusu na nusu na nyie. Ile mbolea ambayo walikuwa wanauzia 120,000 sasa ni 70,000. Zilizolipwa na serikali. Ile ambayo walikuwa wanawauzia 80,000 sasa ni 50,000. 30 inabeba serikali. Kwa hiyo mbolea tumeshusha ndugu zangu, kwa sababu tunahitaji mpunga ulimwe kwa wingi.
Na ndio maana tumeshusha mbolea. Lakini kubwa zaidi, tunakuja na mipango ya umwagiliaji maji katika maeneo ambayo umwagiliaji maji hakuna. Miradi karibu 13 iko ndani ya mkoa huu. Tunakuja kujenga skimu za umwagiliaji maji ili mpunga uzalishwe kwa wingi sana. Mambo mengine yote si yako sawa ndugu zangu. Umeme unakuja, unakuja. Hebu njoo binti, njoo niambie unasemaje. Sogea hapo. Chapu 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 chapu. Hapo unasemaje? Umeme bei juu.
Wengine hatuna uwezo.
Mnanunua kiasi gani umeme?
Umeme wanasema sijui 350,000. Sasa wengine hatuna uwezo, tumefunga muda mrefu ndani tunashindwa kuingiza.
Kuingiza ndani, si ndio?
Ndio.
Okay, haya, nalibeba.
Haya.
Nalibeba, itakuja jawabu, sawa? Mafuta. Mafuta Haya, nisikilizeni. Mafuta. Mafuta liko nje ya uwezo wetu. Mafuta huko yanakozalishwa yanapandishwa bei kila kukicha. Mnajua Tanzania hatuna mafuta. Lakini jengine ni kwamba wale wanaozalisha wanazalisha kidogo ili bei iwe juu. Lakini jengine, si mnasikia huko kuna watu wanapigana vita Urusi na jirani yake, si ndio? Urusi walikuwa wanapeleka gesi kwa matumizi ya Ulaya nzima. Sasa vita vile vimefanya Urusi hawawezi kupeleka gesi Ulaya. Kwa maana hiyo, watu wa Ulaya wanachukua mafuta tuliyokuwa tukitumia sisi, na ndio maana mafuta yanapanda bei kila kukicha, na vile vita kule havijaisha. Sasa tulichokifanya kama serikali, tungeacha mnunue kwa bei ambayo inaletwa na huko tunakochukua mafuta, msingeweza kuyanunua. Hata sisi serikali magari yetu tungeaza, yangetembea magari machache sana, kwa sababu mafuta yanapanda bei kila siku. Tulichofanya serikali yenu, tumeangalia huku na kule kama tulivyofanya kwa mbolea, kwa sababu hatutaki mafuta yaendelee kumuumiza Mtanzania. Tumetenga fedha bilioni 100 kila mwezi tunalipia mafuta kuzuia bei isiende juu. Kila mwezi bilioni 100. Bilioni 100 tungejenga vituo vya afya. Ni vituo vingapi waziri? 10 kwa milioni 500 500, zaidi ya 10 nadhani. Vituo vingi sana. Lakini tunalipa ili bodaboda achukue mafuta kwa bei hiyo, magari yaweze kuzunguka, bidhaa zisafirishwe, tunalipa bilioni 100 kama tulivyofanya kwa mbolea. Mbolea pia serikali imebeba mzigo wenu, tunalipa sisi ili nyie muweze kununua kwa bei ndogo. Kwa hiyo la mafuta tutaendelea kulipa hiyo bilioni 100 kuzuia bei isiende juu tena zaidi na zaidi, mpaka kule ulimwenguni waache vita, waamue kuyatoa mafuta mengi yaje upande wetu. Lakini pia tunafanya jitihada za kujenga matangi ya kuweka mafuta mengi, ili tukiyapata kwa wingi sana tunadhani huenda bei itapungua. Kwa hiyo tunafanya kila jitihada kupunguza bei ya mafuta. Kwa hiyo mafuta, ndugu zangu, ni nje ya uwezo wa serikali. Yakizidi zaidi itabidi sasa, kama mnataka ipungue, tukate vituo vya afya tuweke kwenye mafuta ili bei zisipande. Mpo? Tusikate vituo vya afya au tukate mashule au tukate madawa? Bora tuende hivi hivi, si ndio?
Ubaruku oye! Haya ndugu zangu, mniruhusu sasa, wananisubiri kule. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante, asante sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki.